Hizi vyuo tuna changamoto kubwa. Tuna changamoto ya kuandaa wataalamu ambao tu baada ya kutoka pale wanaweza wakaajirika au kujiajiri wao wenyewe. Na kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya wataalamu ambao wanatoka vyuoni kutokuwa na skills. Kuna ile gap kati ya vyuo ambavyo output ya vyuo ambavyo vinaandaa na nini ambao soko linahitaji. Sisi tuliona hilo tokea mwaka 2019 tukasema tujaribu kutafuta tiba yake. Kwa cha kwanza ambacho tumefanya, tulibadilisha mitaala yetu yote. Kwa tulifanya overhaul ya mitaala na kuingiza component kubwa tatu ili tuweze kuandaa wataalamu vizuri. Component ya kwanza ni component tunaita innovation, ubunifu. Sisi tunaamini pengine inaweza kuwa ni chuo pekee kwa Tanzania ambao tunatumia hizo component tatu kwenye mtaala. Kwa dhana ubunifu tumeingiza ubunifu kwanza kuwafundisha wanafunzi darasani, lakini kuwataka wanafunzi wetu wao wabunifu kama sehemu ya kupata alama darasani. Lakini mbili ni dhana ya ushirikishaji jamii. Dhana ya ushirikishaji jamii inawataka wanafunzi kufanya kazi za kijamii kama sehemu ya wao kupata alama za darasani. Mathalan, kwenye fani ya maendeleo ya jamii kuna kitu kinaitwa uhamasishaji jamii, community mobilization. Sasa hii hatumfundishi mwanafunzi darasani. Tunaenda naye field, tunaenda naye kwenye kijiji, tunaenda naye kwenye kata. Tunamtaka a mobilize community kufanya jambo fulani. Na anapofanya vile, huyu mwanafunzi sasa anapata alama. Hii inamsaidia yeye kupata moja kwa moja skills ambazo pengine akienda kule sokoni ataulizwa kwamba unawezaje kuhamasisha jamii. Huyu mwanafunzi anakuwa tayari amepata skills hizo. Na tatu ni wanagenzi. Vyuo vingi vinatumia kitu ambacho tunaita field. Hata nyinyi pengine mtasikia wanafunzi wanasema tunaenda field. Sisi wanafunzi wetu hawaendi field. Wanafunzi wetu wanakwenda kwenye wanagenzi, kitu ambacho tunaita apprenticeship. Kwenye apprenticeship ni tofauti kidogo na wanagenzi. Hii apprenticeship unaweza kusema ni a deeper level. Yenyewe kidogo inakwenda ndani tofautisha na wanagenzi. Ile level ya engagement ya mwanafunzi kule kwenye kujifunza ni kubwa ukitofautisha na eneo la field. Lakini muda vile vile. Taasisi zingine na vyuo vingine wanafunzi anakwenda mara moja, field anakwenda mara moja. Sisi kwetu mwanafunzi wa bachelor anakwenda wanagenzi mara tatu kwa kipindi cha miezi 3 kila mwaka. Kwa hiyo anapata mafunzo ya kazi kwa miezi 9 na usimamizi wake umeboreshwa ili uweze kumsaidia mwanafunzi. Tunapompeleka mwanafunzi labda kwenye organization A, tunataka kujua huyu mwanafunzi anakwenda kujifunza nini. Kwa hiyo kuna mkataba ambao tunaandaa na ile organization, huyu mwanafunzi atajifunza moja, mbili, tatu. Na hili ni kuepuka kumpeleka mwanafunzi kwenye maeneo ya kujifunzia only to find out huyu mwanafunzi anafanya shughuli ambazo hazihusiani kabisa na mafunzo yake. Pengine amepelekwa kule kutokana na ile ofisi haina pengine kazi ambazo yeye zinamhusu. Inafasa mwanafunzi pengine wakati mwingine awe ni mtu wa kukimbilia magazeti au pengine kuwaandalia watu chai au kazi ambazo anatumwa ambazo anamaliza muda pale, lakini mwisho wa siku hajapata anachokitarajia. Sisi tulisema hapana. Sisi tukasema kwa utaratibu huu ambao changamoto hii ya vijana kukosa ajira, tuweke mkazo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo miezi 3 anakwenda, lakini tunamsimamia mara mbili, mara ya kwanza na mara ya pili, na kwa inakuwa ni very intensive process. Mwisho wa siku mwanafunzi akirudi, tunataka a demonstrate ulikwenda kujifunza community mobilization, ulimobilize wapi, na anapata alama kwa utaratibu huo.